Tukizidi kuangazia mzozo wa kule Mashariki ya Kati, jeshi la anga la Israel linafanya maandalizi ya mashambulizi yanayoweza kutokea kwenye vituo vya nyuklia vya Iran, kwa mujibu wa maafisa wa kijeshi wameliambia gazeti la Times of Israel. Jerusalem Magharibi inaamini kwamba unyakuzi wa kushtukiza wa Syria na waasi wa wanamgambo umedhoofisha nafasi ya Tehran katika eneo hilo, ambayo inaweza kusababisha Iran kuharakisha mpango wake wa nyuklia, chombo hicho kilidai. Wakati huo huo, mashambulizi ya anga ya Israel yameondoa sehemu kubwa ya ulinzi wa anga wa Syria na hivyo kutoa nafasi kwa operesheni dhidi ya Iran. Tehran kwa muda mrefu imekuwa ikisisitiza kwamba mpango wake wa nyuklia ni wa amani na asili ya kiraia, kinyume na madai ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliyedai kwamba Iran imetafuta bomu la atomiki. Mnamo mwaka wa 2015, nchi tano zenye nguvu zaidi za nyuklia zilifikia makubaliano na Iran kufuatilia shughuli zake za nyuklia ili kubadilishana na msamaha wa vikwazo, lakini Marekani ilijiondoa kwa upande mmoja katika makubaliano hayo mnamo mwaka wa 2018. Israel iliripotiwa kufikiria kushambulia maeneo ya nyuklia ya Iran baada ya shambulio la makombora la Oktoba 1 la Tehran, lakini haikufuata mipango hiyo. Serikali ya Netanyahu imetumia matukio ya hivi majuzi nchini Syria kuharibu uwezo wa kijeshi wa jirani yake huyo na kuanzisha moja ya mashambulizi makubwa zaidi katika historia ya jeshi la anga la Israel. Mapema wiki hii, ndege za Israel zilishambulia zaidi ya shabaha 250 kote nchini Syria, vikiwemo viwanja vya ndege na bandari, maeneo ya ulinzi wa anga pamoja na makombora, vifaa vya tasnia ya kijeshi pamoja na maghala ya silaha. Wanajeshi wa Israel pia walihamia nje ya eneo la Bafa kwenye milima ya Golan wakidai mlima Hermon. Serikali ya Bashar al-Assad nchini Syria ilipinduliwa na wanamgambo wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham au HTS wiki iliyopita, ambapo kundi hilo lenye silaha bado halijaimarisha mamlaka nchini humo. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinaendelea katika mzozo huo huko Mashariki ya Kati. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.